Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tutaenda kuandaa pishi la maandazi ya maziwa. Pishi hili tutapata maandazi laini na matamu sana. Nitaanza kwa kupima unga wangu kwenye vikombe. Nitapima vikombe 4 measuring cups. Ukiwa unapima unga usishindilie. Nitaweka sukari ml 80. Nitaweka hamira, hamira nilishaiumua. Nitaweka yai moja. Iriki nitaweka kijiko kidogo cha chai. Nitaweka na maziwa ya unga vijiko 4 vya chakula. Nitaweka cream ya maziwa kijiko kikubwa cha chakula. Nitaweka vanilla kijiko 1 cha chakula. Nitaweka mafuta vijiko 3 vya chakula. Mafuta nimechanganya Blue Band na butter. Unaweza kutumia mafuta yoyote, haina tatizo. Nitachanganya vizuri, nihakikishe unga wangu umechanganyikana vizuri na viungo vyote nilivyoweka. Nashauri ukitaka kupika maandazi mazuri ni vizuri uwe na vipimo sahihi au vipimio. Mfano unga unapima sawa, mafuta usiongeze wala kupunguza. Inasaidia kupata maandazi au kitu tunachopika vizuri. Unga wangu umechanganyikana vizuri. Kama hapo unavyoona kwenye video nimechanganya kila kitu vizuri. Kinachofuata nitaweka maziwa ya uvuguvugu. Nikishaweka maziwa nitaanza kukanda. Nitakanda unga wangu taratibu na vizuri. Nitachanganya unga wa chini uchanganyikane na unga wa juu ulio na maziwa vizuri. Nitahakikisha nakanda vizuri mpaka unga wangu ushikane. Usitumie nguvu kukanda na wala usiwe na haraka. Kanda taratibu tu, unga wako utakuwa vizuri sana. Naendelea kukanda, unga wangu bado unanata na unga bado uko chini. Niliongeza unga kidogo ili nitoe unga ambao umenata kwenye mkono wangu. Nitakanda kidogo kidogo mpaka unga wangu utakaposhikana vizuri. Kanda unga wako ndani ya dakika 10 au zaidi. Ukiwa unakanda na unga wako ukishashikana, hakikisha unga wako unakuwa laini na unati. Hapo unga wetu umeshashikana ila bado hujawa laini, kwa hiyo nitaendelea kukanda. Nitakanda vizuri hapo, natoa unga ulionata pembeni, nitakanda mpaka donge langu litakapokuwa tayari. Video ni ndefu. Hii ni kwa sababu kwa mtu anayejifunza, anayeanza kujifunza kupika mandazi, akifuata hizi hatua kwa hatua atapata mandazi mazuri sana hata kama anapika kwa mara ya kwanza. Hakikisha unga wako unashikana vizuri na haunati. Donge langu limeshikana vizuri na sasa hivi unga wangu haunati kwenye mikono. Hapa nimeridhika kuwa unga wangu upo tayari. Nitatoa unga kwenye bakuli, nitaweka mafuta, nitasambaza.
Nasambaza mafuta ili unga wangu ukiumuka usinate kwenye bakuli. Kisha nitarudisha unga, nitaupaka mafuta juu kidogo tu, yani kiasi. Kisha nitafunika unga wangu vizuri usipitishe hewa kwa muda wa lisali moja. Kuumuka kwa unga inategemea na hali ya hewa. Kama ni joto, unga utaumuka haraka, ila kama kuna hali ya hewa ya baridi utachelewa kuumuka, lakini utaumuka. Mimi nimeweka lisali moja kwa sababu ninapokaa sasa hivi ni kipindi cha baridi. Haya, nimefunika unga wangu, nimefunika juu hewa haipiti. Baada ya lisali moja nitaufunua unga huo, umeumuka vizuri. Nikishaufunua nitaukanda, nitoe hewa yote iliyopo kwenye unga. Nitakanda vizuri na kisha hewa yote inatoka kwenye unga. Usikate tamaa, ukitaka kitu kitoke vizuri inabidi utumie muda wako na nguvu zako kwa hali na mali upate kitu kizuri. Nitautoa kwenye bakuli, nitaweka sehemu ambayo nimeandaa kwa ajili ya kusukumia mandazi yangu. Nitaukanda unga hapo, na ukanda ili utoe hewa bado. Nitaukanda vizuri sana. Nimekanda kama dakika 2 tu. Nitaupaka mafuta kidogo kulainisha ili usinate. Nitaukanda tena ndani ya hizo dakika 2. Nikishamaliza kukanda, nitakata madonge. Hapa nitakata madonge manne. La kwanza ila hapo nimekata, nitakata la pili, la tatu na la nne. Nikishakata madonge nitayasukuma hivyo, nitayakanda vizuri, nitayaweka kwenye chombo. Nakanda la pili hivyo pia kama nilivyofanya la kwanza. La tatu nalikanda pia. Na namalizia la nne. Naliweka kwenye sufuria. Nikishaweka kwenye sufuria nitafunika na kitambaa au mfuniko ambao upitishi hewa. Nitayaacha ndani ya dakika 10 yapumue. Hakikisha unafunika unga wako unavyoacha upumue, kwa sababu usipofunika yatakuwa na gamba gumu juu. Gamba gumu juu linasababisha mandazi yako hayatakuwa mazuri kama mtu atakayefunika. Nitanyunyiza unga sehemu ninayofanyia kazi. Nitaanza kusukuma donge langu moja kwenye unene zaidi ya chapati. Nasukuma vizuri. Hakikisha hauweki unga mwingi. Ukiweka unga mwingi kati unakaanga mandazi, mafuta yako yanachafuka na yatakuwa meusi. Kwa hakikisha hauweki unga mwingi kabisa. Mimi mwana naweka unga kidogo, lakini pia nitakuwa na ufuta na mkono. Yaani sehemu ninayoiona ina unga mwingi nafuta. Kama hapo unaona nakunguta unga utoke. Yaani hakikisha unafuta, unatoa unga kwa sababu mandazi yako mafuta yatakuwa meusi, mandazi yatatoka meusi. Hatua inayofuata nitaanza kukata mandazi yangu. Hapa unakata shape uipendayo. Unaweza kukata kwa shape ya diamond au kukata kwa shape ya pembe tatu, utakata kwa shape ya square au duara, ni wewe unavyopenda. Nakata umbo langu kama linavyoonekana hapo.
Nitakata yote, nikishakata yote, nikishamaliza kukata maandazi yangu, nitapanga kwenye tray. Kama unavyoona hiyo tray nimewekea baking sheet. Sijataka kuweka unga kwa sababu ukiweka unga mwingi unachafua mafuta. Hiyo baking sheet hainati, kwa hiyo maandazi yanakuwa hayanati kabisa. Yaani unakuwa una wasiwasi kwa maandazi yangu yatanata chini, hayanati. Nikimaliza kukata nitayafunika na kitambaa changu cha jikoni kisafi. Hicho kitambaa jamani kwa ajili ya kupikia tu, huwa nafunikia unga nikitaka kuumua au chapati nikitaka unga ulainike. Hivyo vitambaa ndo ninatumia. Nitarudia kusukuma unga wangu kama nilivyofanya mwanzo. Bado nashauri usiweke unga mwingi, unachafua mafuta. Na mafuta yakiwa machafu maandazi yanakuwa meusi, hayapendezi. Nitarudia kusukuma unga wangu wote uliobaki, wote uliobaki. Nitasukuma hapo nafuta, unaona? Yaani jitahidi na kusisitiza, jitahidi kutokuweka unga mwingi. Nakata maandazi yangu, yaani kata shape unayoipenda yoyote. Hapo ninakata maandazi yangu shape ninayoipenda mimi. Naona hiyo ndio rahisi, nimekata, naweka pembeni. Kisha nayaweka kwenye tray, nafunika na baking sheet. Nafunika na kitambaa. Hakikisha uache maandazi yako wazi. Hakikisha uache maandazi yako wazi. Jaribu kupika haya maandazi, alafu uweke comment chini uniambie umeyaonaje. Yaani utafurahi, maandazi ni mazuri. Swala lingine, hakikisha vipimo. Unajua tumezoea sisi tunachota chota unga kiasi fulani, sisi tunakuwa hatuna vipimo sawa. Lakini weka vipimo kwenye kila kitu unachotaka kupika, weka vipimo, iwe wali, iwe maandazi, iwe chapati. Hakikisha unafuata vipimo. Chakula chako kitakuwa kizuri, yani utashangaa. Nimemaliza kukata na yapanga kwenye tray hiyo, nimeweka baking sheet na yapanga vizuri, nikimaliza nafunika. Nishamaliza kukata maandazi yangu yote na kuyafunika, nitayaacha kwa dakika 15, kisha ndo nitaanza kuchoma. Unaona hapo nayafunika. Hapo nitayaacha kwa dakika 15 au hata 20 kama unaweza. Nitabandika sufuria jikoni, nitaweka mafuta. Nitapunguza moto, nitaweka moto wa wastani. Hapo naangalia mafuta kama yamechemka, nimedumbukiza mwiko, mafuta yangu yamechemka. Nitaanza kuweka maandazi, napika kwa moto wa wastani. Alafu ni vizuri unavyoweka maandazi, hakikisha unageuza haraka. Hii inasaidia maandazi yako yasipasuke juu. Hakikisha unageuza haraka. Unageuza afu unaenda kuweka mengine tena. Mimi huwa nikipika maandazi naacha upande mmoja unakuwa brown, lakini sio iliyokoza. Unaona mengine hayajawa bado ya rangi ya brown. Nakuwa napika, nageuza, napika kama dakika 3, nageuza, nageuza mpaka rangi nitakayo rizika nayo. Ndio maandazi yangu nitayatoa. Yaani siweki ile mara moja mpaka upande mmoja uwe wa brown kabisa, nigeuze mwingine na wenyewe wa brown nitoe, hapana. Nikiweka maandazi nageuza. Yakibadilika rangi kidogo nageuza. Hivyo hivyo nakuwa nageuza geuza nageuza geuza. Hivyo maandazi yanaiva, yanakuwa na rangi nzuri sana. Jaribu hivyo, yani nakwambia utafurahi. Maandazi yanakuwa na rangi nzuri na hivyo yote kwa pamoja. Yanakuwa yani yanavutia. Haya maandazi yangu yanaendelea kuwa na rangi nzuri, unaona yanavutia. Yaani najitahidi nakuwa sharp kugeuza mpaka yawe na rangi zote sawa. Hapo maandazi yangu yapo tayari, kwa hiyo nitatoa. Nitaepua, nachuja mafuta hapo, naweka kwenye chombo, nimeweka tishu chini ya kuchujia mafuta. Mandazi ni mazuri, yanavutia jamani. Yaani mandazi ndio yalikuwa matamu. Nitarudia tena process ya kupika vile vile, naweka mandazi, nageuza ili asipasuke juu, nageuza, najitahidi. Ndio mengine yanajikuwa yanajigeuza yenyewe, lakini najitahidi nigeuze faster faster. Nikishageuza naweka mengine tena, nageuza tena. Nayaacha yabadilike rangi kidogo kabla haijawa ile rangi ninayotaka, nageuza. Yaani ukifanya hii njia mandazi yako yanatoka mazuri sana. Usichoke ukaona kazi. Nakwambia ukitaka kitu kizuri lazima utumie muda wako kukiandaa na inabidi ukijali. Kitu kingine usafi kwenye upishi. Hakikisha sehemu unayoandaa kupikia inakuwa safi, unasafisha vizuri. Haya, hapa nageuza mandazi yangu yamekuwa rangi moja tena, nitayatoa tena. Nitaweka kwenye bakuli hilo na tishu. Nitapika mandazi yangu mpaka nitakapomaliza. Yaani kwenye upishi jamani, hakuna mtu aliyezaliwa anajua kupika. Ukitaka kujua kupika kitu kizuri ni kujifunza. Ni kujifunza. Hata wale mashef walikuwa hawajui kupika lakini wamesomea. Na wewe ukiendelea kujifunza na unafanya practice, leo unapika unga robo, utashangaa kesho unapika kilo 1, unashangaa kesho unapika nusu, unashangaa mpaka utaanza kupika kilo 5, mandazi yanakuwa mazuri. Fanya hatua zile zile nilizoonyesha mwanzoni. Unageuza hivyo. Unaona hayo meupe kabisa, lakini usiache, geuza. Ukiona inabadilika rangi kidogo, geuza. Unashangaa mandazi yanaiva kwa pamoja na yanakuwa na rangi nzuri sana. Yaani sana sana sana. Haya mandazi yanakuwa na rangi ninayoitaka, nageuza. Umeona jamani, mandazi yanavutia sana. Rangi hiyo, kisha nayatoa sasa. Unapoweka mandazi kwenye mafuta wakati unaanza kuchoma, unavyowahi kuyageuza mandazi yanakuwa hayana hewa ndani. Yanakuwa vizuri, yamejaa nyama vizuri ndani. Kama unakumbuka mandazi niliyokata hayakuwa manene hivyo. Nilivyoyaacha ile dakika 15 nikayaacha yani yapumue, ndio yanaumuka tena. Mandazi jamani yalikuwa matamu. Asanteni sana sana kwa kuangalia video zangu. Na pia naomba kama hujasubscribe na kuomba usubscribe. Muwe na siku njema, muwe na mafanikio mema. Asanteni sana. Mandazi ndio haya hapo. Ona limejaa nyama. Yaani ndani limependeza, nyama ipo, limeiva vizuri. Yaani limeiva vizuri sana.
Mbarikiwe sana sana sana. Bye.